Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 5, 2023, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema picha za mbunge za zua minong'ono. Picha za mbunge za zua minong'ono, hiyo ni habari inayoanza na gazeti lako la Mwananchi. Lakini wanahisa wa NMB kulamba shilingi bilioni 143. Wanahisa wa NMB kulamba bilioni 143. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Mwinyi aonya viongozi CCM. Huyu ni rais wa Zanzibar. Mwinyi aonya viongozi CCM, awashukia vigogo wanaokutana chama cha na viongozi hadharani, asema wasiachwe wakitamba washughulikiwe na kamati ya maadili. Asema awashukia vigogo wanaokitukana chama na viongozi hadharani, asema wasiachwe wakitamba washughulikiwe na kamati ya maadili. Hiyo ni habari, endelea ukurasa wa 4. Lakini wazazi wahoji uteuzi kidato cha 5. Wazazi wahoji uteuzi kidato cha 5. Tanga Simenti ya muibua Jaji Mihayo. Tanga Simenti ya muibua Jaji Mihayo. Hiyo ni habari na gazeti lako la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, linaanza na habari ukurasa wa pili unaosema serikali yatumia mamilioni ununuzi vifaa wanafunzi wenye uhitaji maalum. Serikali yatumia mamilioni ununuzi vifaa vya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Lakini jaji mawaziri wanapotoshwa muungano Twiga Tanga Simenti. Jaji asema mawaziri wanapotoshwa muungano Twiga na Tanga Simenti. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini ripoti ya uchunguzi ndani ya gazeti la Nipashe linaandika da hatarini dampo tegemeo laja, dampo tegemeo laja madudu watendaji mpaka kuambulia buku kwa siku. Hilo ni dampo tegemeo laja madudu na watendaji waambulia buku kwa siku. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini Dr. Slaa ashtuka kasi usajili wa vyama vipya vya siasa. Dr. Slaa ashtuka kasi usajili vyama vipya vya siasa. Adai ni mbinu wa kudhibiti upinzani 2025. ACT Wazalendo yataka sheria madini imulike. Taka sheria madini imulikwe. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema Mwinyi akemea wanachama wa CCM kutukana viongozi wao. Mwinyi akemea wanachama wa CCM kutukana viongozi wao. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Majira. Kwenye gazeti la Majira linaanza na habari inayosema Chongolo atema cheche. Hiyo ni habari ukurasa wa 9. Chongolo atema cheche, bei ya ufuta ya paa mnada wa kwanza Tunduru. Hiyo ni habari ukurasa 17. Bei ya ufuta ya paa mnada wa kwanza Tunduru. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Waliokufa ajali ya treni India wafikia 230. Waliokufa ajali ya treni India wafikia 230. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 19. Pombe ya kienyeji nusura iue watu 25. Pombe ya kienyeji nusura iue watu 25. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Majira. Wafanyabiashara wa mpatano Samia. Wafanyabiashara wa mpatano Samia ni kwa ununuzi wa ndege ya mizigo, wasema itarahisisha ufanyaji biashara, wasisitiza ni fursa kwa biashara ya maua na mboga mboga. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Lakini wanahisa NMB kulamba gawio la bilioni 143. Wanahisa NMB kulamba gawio la bilioni 143. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Majira. Lakini bado kuna habari inayosema ACT yataka mambo matatu katiba mpya. ACT yataka mambo matatu katiba mpya. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Majira, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo. Kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema Jaji Mihayo, hukumu ziheshimiwe kulinda wawekezaji. Jaji Mihayo asema hukumu ziheshimiwe kulinda wawekezaji. Dr. Gwajima ataka wazazi wajifunze kwa rubani Neema. Dr. Gwajima ataka wazazi wajifunze kwa rubani Neema. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Lakini kwenye mahojiano maalum ndani ya gazeti lako la Habari Leo kuna habari inayosema Lumbanga asifu ujasiri wa Samia. Lumbanga asifu ujasiri wa Samia, asema ni jambo sahihi kuruhusu mikutano, asimulia changamoto kifo cha Nyerere, walipanga kumzika da. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 4. Lakini ACT Wazalendo yapigwa PPP ujenzi barabara na reli. ACT Wazalendo yapigwa PPP ujenzi wa barabara na reli. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Serikali ya ombwa iunde mamlaka isimamie elimu. Serikali ya ombwa iunde mamlaka isimamie elimu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini watu 25 waliokunywa pombe msibani walazwa. Watu 25 waliokunywa pombe msibani walazwa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Habari Leo linaanza na habari inayosema asanteni Yanga. Hiki ni kikosi cha Young Africa kikiwa njiani kurudi nyumbani, inasema asanteni Yanga. Lakini JWTZ kinara mashindano ya gofu. JWTZ kinara mashindano ya gofu, hiyo ni habari ukurasa wa 23. Diamond kumzawadia Diarra. Huyu ni msanii Diamond Platnumz kumzawadia kipa wa Yanga Diarra. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 21. Lakini kuachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti la Tanzania Leo lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema usipoendeleza ardhi yako Kigamboni unanyang'anywa. Usipoendeleza ardhi yako Kigamboni unanyang'anywa. Lakini kuna habari inasema East African Community kuondoa vikwazo 10 vya biashara visivyo vya kiforodha. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Samia mambo mazuri yanakuja, afunguka mikakati ya maendeleo nchini. Serikali yatoa milioni 33 milioni 334 uwezeshaji wa vifaa vya kufundishia. Lakini bado kuna habari inayosema Bashe asitisha mgogoro Mbeya. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Bashe asitisha mgogoro Mbeya. Lakini kuna habari inasema wafugaji watengewa eneo la malisho Zito asema wafugaji watengewe eneo la malisho. Huyo ni kiongozi wa kambi ya upinzani ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe asema wafugaji watengewe eneo la malisho. Mwinyi asisitiza umoja CCM. Mwinyi asisitiza umoja CCM. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti la Tanzania Leo, tunaona kuna habari picha ikionyesha Mayele akiwa anashambulia dhidi ya wachezaji wa USM Alger. Lakini habari inasema tuzo zao Diarra Mayele gumzo Afrika. Tuzo zao Diarra Mayele gumzo Afrika. Rais Samia aialika Yanga Ikulu. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo kwenye ukurasa wa michezo unasema Rais Samia aialika Yanga Ikulu. Feitoto na sikio la kufa afariki dunia mechi ikiendelea uwanjani. Guardiola ataka Gundogan abakie. Guardiola ataka Gundogan abakie. Hiyo ni habari na gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwa chana gazeti Tanzania Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe linaanza na habari inayosema Tanzania Kenya zaingia makubaliano uimarishaji mpaka wa kimataifa. Mbowe aipongeza Yanga kumradhi, habari inayosema mauzo ya zao la kahawa 2022 2023 yaongezeka kwa asilimia 12. Lakini TANROADS yafunguka utekelezaji ujenzi wa barabara Pangani Tanga, yaweka wazi mradi wa kufadhiliwa na serikali kwa asilimia 100. Ujenzi huo wa barabara kwa kiwango cha lami sasa wafikia asilimia 75. Changamoto ya mvua kubwa ndiyo iliyokwamisha mradi kutekelezwa kwa wakati sahihi. Lakini Dr. Mwinyi, hakuna uhai katika chama kukikosekana umoja. Hakuna uhai katika chama kukikosekana umoja. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti lako la Mwanahabari linaanza na habari inayosema Mboya aipongeza Yanga kwa kuheshimisha taifa. Mboya aipongeza Yanga kwa kuheshimisha taifa. Lakini Rais Samia awalika Yanga Ikulu leo. Rais Samia awalika Yanga Ikulu leo. Nimeumia timu yangu kutotwaa ubingwa. Apata tuzo mchezaji bora wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Huyo ni Diarra asema nimeumia timu yangu kutotoa ubingwa. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo. Lakini Ahmed Ally, Simba tunapaswa kuamka. Huyo ni Ahmed Ally asema Simba tunapaswa kuamka. Lakini kuna habari inasema Gianni Infantino amewatumia salamu za pongezi Yanga. Gianni Infantino amewatumia salamu za pongezi Yanga. Hilo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini sasa tuangazie gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linaandika tasafu ya mkomboa mtoto wa kike Rufiji kupitia sekondari ya Samia. Zungu ahamasisha shughuli za upandaji miti na utunzaji mazingira. Lakini hakuna mkwamo mradi wa barabara Pangani Tanga urefu wa kilomita 50. Hao ni TARURA wasema hakuna mkwamo mradi wa Pangani Tanga urefu wa kilomita 50. ACT Wazalendo yataka mambo matatu katiba mpya kabla ya mwaka kuisha. ACT Wazalendo yataka mambo matatu katiba mpya kabla ya mwaka kuisha. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Tanzania Kenya kushirikiana kuimarisha mpaka wa kimataifa. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za ndani. Tanzania Kenya kushirikiana kuimarisha mpaka wa kimataifa. Sasa hii ni hati ya makubaliano mpango kazi wa utekelezaji baina ya upande zote mbili. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na kurasa za mbele za gazeti la Machinga, tuangalie kwenye michezo. Kuna habari inayosema Rais Samia awalika Yanga Ikulu kwa chakula cha mchana. Rais Samia awalika Yanga kwa ajili ya chakula. Lakini Anwar Jabiri wa Kagera Sugar azidi kukubalika Ubelgiji. Anwar Jabiri wa Kagera Sugar azidi kukubalika Ubelgiji. Diarra mchezaji bora wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Diarra mchezaji bora wa kombe la fainali la shirikisho barani Afrika. Hilo ni gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana na gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema vikwazo 10 vya kibiashara vya fyekwa Afrika Mashariki. Vikwazo 10 vya kibiashara vya fyekwa Afrika Mashariki. Rais Dr. Mwinyi atema cheche CCM. Rais Dr. Mwinyi atema cheche CCM. UWT yapongeza ununuzi ndege kubwa ya mizigo. Huo ni Umoja wa Wanawake Tanzania yapongeza ununuzi wa ndege kubwa ya mizigo Tanzania. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3. Lakini wasiotumia laini za simu siku 90 wasisitizwa kutoa taarifa. Wasiotumia laini za simu siku 90 wasisitizwa kutoa taarifa. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Uhuru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema ripoti ya CAG Zanzibar ya waibua wanasiasa. Ripoti ya CAG Zanzibar ya waibua wanasiasa. Magunia 731 ya bangi yakamatwa Arusha. Magunia 731 ya bangi yakamatwa Arusha. Lakini Dr. Dimwa awapa neno wakurugenzi kuhusu CCM. Dr. Dimwa awapa neno wakurugenzi kuhusu CCM. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Uhuru, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Uelekeo na lenyewe kwenye habari zopewa kipaumbele linaandika jela miaka 30 kwa kusafirisha bangi. Jela miaka 30 kwa kusafirisha bangi. Lakini msikurupuke kuuza mazao. Kasi ya Dr. Samia, shule 729, mahakama za mwanzo 292, vituo vya afya 66 vijijini kusambaziwa umeme. Afanikiwa kudhibiti mfumuko wa bei. Huyo ni Rais Samia, mazuri yake aliyoyafanya nchini Tanzania. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Lakini kurasa za nyuma za gazeti la Uelekeo linaandika tuombee Yanga Algeria, Simba kupunguza gharama za usajili, Manula kurejea karibuni. Manula kurejea karibuni. Lakini tukiachana gazeti la Uelekeo, sasa tuangazie gazeti lako la michezo. Gazeti lako la Mwanaspoti linaanza na habari inayosema siri chozi la Nabi.
Asimulia kila kitu, amtaja Samia, Yanga yaitwa Ikulu. Yanga yaitwa Ikulu. Dili la Luis Simba la noga. Dili la Luis Simba la noga. Azam yapitisha panga shwa. Lakini Ten Hag aanza upya Man United. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tuangazie gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele na nyeli linaandika Dr. Mwinyi awatosa wasaliti CCM, aiagiza kamati ya maadili iwashughulikie. Mji Mkongwe kufufua vyoo vilivyogeuzwa maduka. Jaji mkuu awasisitiza watendaji kufuata maadili. Othmani awaaga awapa nasaha mahujaji. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Zanzibar Leo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini, asubuhi njema.